Siku zote mimi huwa nashangazwa na mtu ambaye hakai chini kuevaluate mwili wake. Jinsi ambavyo unakaa chini au mnakaa kama familia kutathmini maendeleo ya familia yenu, kutathmini ujenzi wa nyumba, kutathmini miradi ya familia, ndivyo ambavyo mnatakiwa kukaa chini kutathmini afya. Sidhani kama kuna familia yoyote hapa Tanzania ambao wanaweza kukaa wakajadili, mke wangu, mbona ulikuwa na kilo 60, sasa hivi umefikafikaje 90? Mke wangu, nini tufanye ili uweze kurudi vizuri as family?
Hamna.
Umeona? Hakuna. Kwa hiyo kinachotokea tu ni kwamba mwanamke mpaka pale anapoanza kushindwa kupanda ngazi, mwanaume mpaka pale anapoanza kudhalilika, sasa anasinzia sinzia tu ovyo, hata ofisini anastuliwa na vijana. Sasa vipi tena hapo? Hiyo hali ndo inayoanza kumstua sasa, anatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Ni jambo la kukaa na kujitathmini. Kama wewe hakuna muda wowote ambao unakufanya wewe hiyo kazi iwe ni sehemu ya mazoezi, basi tenga muda maalum wa kufanya mazoezi, kama shughuli zako nyingi si shughuli ambazo tunaweza tukazitafsiri ni mazoezi.